Zangu katika Kristo, leo katika somo letu la Injili inatoka katika Injili ya Luka sura ya 24 aya ya 13 hadi 35. Katika Injili hii tunamwona Yesu anawatokea wanafunzi wake wawili ambao walikuwa wanaenda Emau, na anaongozana nao, hawakumtambua. Akaendelea kuwafundisha kuanzia Agano la Kale, anajielezea yeye mwenyewe, na hatimaye anakuja baadaye wanakuja kumtambua kwa kuumega mkate. Kwa ndugu zangu, watu wa Israeli wanasikia habari zilizozagaa sehemu mbalimbali kwamba kumhusu Yesu aliyesulubiwa, akateswa, akafa na kuzikwa, huwa inasemekana amefufuka. Kwa hiyo Yesu mwenyewe anawatokea watu wawili hao waliokuwa wanaenda Emau, waliokuwa wakijadiliana kuhusu yeye. Anawauliza nao wanamshangaa, wanaona kwa kweli ni jambo ambalo linajulikana. Alafu yeye anaanza kuwauliza maswali, anaanza kuwapa mafundisho yanayomhusu yeye mwenyewe kutoka katika Agano la Kale na hatimaye katika Agano Jipya, jinsi yeye ambaye kwamba ni Yesu ambaye amefufuka. Lakini bado wanashindwa kumtambua mpaka anapokaa nao katika kumega mkate. Yaani katika mlo wa Kiekaristi ndipo wanamtambua. Kisha Yesu anatoweka. Nao pamoja na kumkaribisha Yesu, kwa kuwa ni usiku, wanapata nguvu ya kurudi Yerusalemu kutoa ushuhuda kwa mitume wake. Kwa ndugu zangu katika Kristo, Kristo hutambulika vizuri katika misa takatifu. Katika misa takatifu ambayo inabeba sehemu kuu mbili. Kuna misa, kuna liturujia ya neno na liturujia ya Ekaristi. Kwa hiyo hatuwezi kumtambua Yesu kwa tukio moja tu. Kwa lazima katika tukio yote, katika liturujia ya neno na liturujia ya Ekaristi. Ndio maana Yesu anaanza kuwafundisha kwanza. Baada ya kuwafundisha kwanza, wanapoumega mkate wanamtambua Kristo. Kwa ndugu zangu, tutulie katika ukweli aliyotuachia Bwana wetu Yesu Kristo. Ametuachia Ekaristi takatifu ambayo ndio inayotupa nguvu. Kwa hawa watu wa Emau wanakuwa jasiri baada ya kupokea Ekaristi takatifu, baada ya kula chakula, baada ya kupokea mlo huo wa Kiekaristi, wanakuwa na ujasiri, wanatembea usiku ambao walikuwa ni waoga, walikuwa wamekata tamaa, lakini kwa kumpokea Yesu wa Ekaristi wanapata nguvu, wanaanza kutembea, wanarudi mpaka kuwapa taarifa mitume kwamba ni kweli Yesu amefufuka. Kwa ndugu zangu, tunapaswa kuheshimu na kupokea kwa heshima Ekaristi takatifu. Tunapaswa kushiriki misa kwa ukamilifu wote. Tushiriki katika misa liturujia ya neno na liturujia ya Ekaristi. Na tunapaswa vile vile kumheshimu Kristo mfufuka. Tusiwe na wasiwasi tunapokuwa na Kristo. Tuwe na uhakika kwamba Kristo amefufuka na anaendelea kututokea, anaendelea kutuimarisha katika imani. Kwa ndugu zangu, kwa tukio hili la wanafunzi wa Emau tunafundishwa kwamba tusikimbie, tusikate tamaa. Katika maisha kukata tamaa ni vibaya sana. Kwa hata sisi katika kazi zetu za kila siku tunapaswa tusikate tamaa, tufanye kazi kwa bidii. Tunamshukuru Rais wetu ambaye anasema hapa kazi tu. Tunapaswa kufanya kazi kwa juhudi. Na vile vile pamoja na kazi, na vile vile tusisahau maisha ya sala. Tusali kwa bidii. Kwa tufanye kazi kwa bidii, tufanye kazi kwa bidii. Na hapo tukifanya hivyo kwa kweli tutafanikiwa katika ya maisha hapa duniani na vile vile maisha ya mbinguni. Kwa ndugu zangu, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie bidii, tusikate tamaa katika kufanya kazi zetu, tusikate tamaa katika kumcha Mwenyezi Mungu. Kristo amefufuka, ametuletea ujasiri. Kwa je, wewe ndugu yangu bado hauna ujasiri? Kuwa jasiri, dumu katika kutenda mema siku zote. Kama vile wanafunzi wa Emau baada ya kumuona Kristo na kupokea kula chakula pamoja naye, wanakuwa majasiri. Na sisi tuwe majasiri Tufanye kazi kwa bidii, tumche Mwenyezi Mungu. Huu ndio wakati, tusingoje kesho. Wakati fulani tunaweza tukaanzia tukabakia kesho kesho kesho. Ndugu zangu, tusiwazie mambo nani, tusisubirie kesho, tuanzie leo. Maendeleo yako katika familia yako, katika nchi yetu yanahitaji leo. Tuanze leo kufanya kazi kwa bidii. Katika maisha ya sala, tusali leo, tuseme kesho ndio nitaanza kusali. Hapana. Kila siku ndugu zangu, tuendelee kudumu katika kutenda mema, tukiwajibika katika shughuli zetu za kila siku, na vile vile tusimsahau Mwenyezi Mungu, kwani Kristo mfufuka ndiye anayetupa nguvu, ndiye anayetupa ujasiri wa kutenda yote. Kwa hiyo ndugu zangu, tukimweka kando Yesu hatutafanikiwa. Kwa hiyo tumweke Kristo kama mwongozi, kiongozi wa maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo tumuombe Kristo mfufuka azidi kututia nguvu, tuendelee kudumu katika kuishi Ukristo wetu, tukivumilia matatizo mbalimbali ya maisha tulionayo. Na tumuombe Kristo mfufuka atujalie uponyaji wa ndani, uponyaji wa roho. Kwani wakati fulani tunakuwa tunaugua kiroho, tunaugua kimwili, kwa tunamhitaji Kristo ambaye ndio mfufuka, ambaye ndio tabibu wa roho na mwili, aweze kutuponya magonjwa yetu ya kila siku. Kwa ndugu zangu, tuwe imara katika imani, tukimtegemea yeye katika maisha yetu ya kila siku. Tuwaombee watu wote ambao wanaohitaji sala zetu, na kweli hapo tutafanikiwa katika maisha yetu ya kumfuata Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.